Jioni hii ya leo hali ya taharuki imeendelea kutanda katika eneo la Kamuge, Turkana Mashariki, baada ya wezi wa mifugo kushambulia gari la polisi na kuwaua watu 11 wakiwemo maafisa wanane wa polisi. Watu wengine watatu akiwemo afisa mmoja wa polisi alijeruhiwa na wanaendelea kupokea matibabu. Na sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Gatete Njoroge ambaye yuko katika uwanja wa ndege wa Wilson ambako miili ya maafisa hao imewasili muda mfupi uliopita. Gatete, hebu tueleze taswira ya mambo ilivyo hivi sasa. Maafisa waliofariki ni wanane. Najua ni hali ya taharuki hapo na huzuni.
Naam, vile ambavyo tumesema Jamila, ni kuwa tuko katika uwanja wa ndege wa Wilson ambapo muda mchache uliopita miili ya maafisa 8 wa polisi ambao waliuawa katika eneo la Turkana Mashariki jana jioni waweza kuwasili hapa. Miili 8 ni maafisa wale wa kitengo cha GSU na afisa mmoja akiwa ni polisi wa kawaida. Mapema leo Jamila, ni kuwa kundi la mapolisi kutoka katika uwanja huu wa Wilson waliweza kuondoka hapa na kuelekea moja kwa moja hadi katika eneo la tukio ambapo tukio hili lilitokea, na ni kuwa maafisa hao wa polisi walivamiwa na wezi wa mifugo. Tunaarifiwa kwamba wezi hao wa mifugo walikuwa wameiba mifugo katika kijiji cha Ngekongoi katika eneo hilo la Turkana Mashariki, na baada ya kutekeleza wizi huo basi wakakuwa ni kuwa walikuwa wakitoroka na mifugo wale, basi maafisa wa polisi wakaweza kuwafuata, lakini walipokuwa wakiwafuata basi wezi hao wa mifugo waliweza kuwawekea mtego katika eneo la Namariat ambapo na katika uvamizi huo basi maafisa wa polisi wakaweza kuuawa wakiwemo maafisa 7 wale wa kitengo cha GSU na afisa mmoja akiwa wa polisi wa kawaida. Lakini katika eneo la tukio kulikuwa na gari ambalo lilikuwa tu limebeba kundi la watu ambalo lilikuwa likipeleka ujumbe wa amani kutoka eneo la Lokori kuelekea kijiji cha Kamuge, na pia wao waliweza kuvamiwa, na pale kuna chifu ambaye aliweza kuuawa pamoja na mmoja wa wakurugenzi wa kampuni moja ambayo hueneza tu amani katika eneo hilo ambao waliweza kuathirika pamoja na mtu mwingine. Lakini Jamila, kile tunafahamu ni kuwa kulikuwa na watu watatu ambao walipata majeraha, na miongoni mwao ni maafisa wawili wa polisi ambao bado wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Lodwar. Kufikia sasa wao bado wako pale, maafisa wawili wa polisi na raia mmoja. Lakini kwa sasa Jamila, ya maafisa imeweza kuwasili hapa, na kwamba shughuli ambayo inaendelea ni kwamba tumeona ambulensi kama 7 hivi zikiingia mle ndani ya uwanja wa ndege, na kwamba ni mili hiyo inatolewa ili kuwekwa kwa gari hizo na kusafirishwa moja kwa moja hadi katika hifadhi ya Chiromo na ili kuweza tu kujua ili kuweza kuhifadhiwa pale. Lakini tutaweza kujua mengi kutoka kwa maafisa wakuu wa polisi ambao pia baadhi yao tumeweza kuwaona hapa, ili tukuweza kujua ni yapi ambayo wataendelea kutoka hapa, iwapo serikali ina mipango maalum ya kuweza kupanga jinsi ya kuweza kukabiliana na wezi hawa wa mifugo ambao bado Jamila, wanafuatwa na kusakwa, usalama ukiwa umeimarishwa na maafisa zaidi kutumwa katika eneo ambapo tukio hili liliweza kutokea. Jamila.
Asante sana Gatete Njoroge, mtazamaji akiwa katika uwanja wa ndege wa Wilson ambapo miili ya maafisa 8 wa polisi waliouawa kule Turkana imeshawasili. Usisahau kwamba kuna watu ambao walijeruhiwa katika tukio hilo la kusikitisha na kwamba wezi hawa mifugo waliohusika kufikia sasa bado wanasakwa.